Leo baadhi ya Waislamu na baadhi ya wanaharakati mbalimbali wanatoka wakiandamana na wakishinikiza kwamba watoto wa kike wa Kiislamu wanaosoma katika mashule mbalimbali waruhusiwe kuvaa hijabu, na sisi tunaandamana na tunalishinikiza Bunge la Jamhuri ya Muungano lipitishe sheria hii. Hatukubali. Watu maandamano, maandamano kila mahali. Sawa, huu utaratibu huu si sahihi, utaratibu wa maandamano, lakini sawa, hatukupigania jambo hili, jambo limepita. Haya, wavae hizo hijabu. Tuzitazameni vizuri hizo hijabu zinavaliwa na hawa watoto wetu. Haya, wengine wavaa sawa sawa, lakini nauliza swali, hivi sisi Waislamu kama tuna akili sawa sawa na tunafahamu vizuri maandiko na kweli tunataka dini, aliye na haki zaidi ya kuvaa hijabu ni hiki kitoto cha miaka 7 cha darasa la pili, au ni mama yake aliyeko nyumbani ambaye anapita barabarani mitaani akiwa amevaa kanga mbili au dera au kavaa kimini? Ni nani aliye na haki ya kuvaa hijabu baina ya watu hawa wawili? Hili ni swali na kuulizeni kabla mjaniuliza mimi maswali, na waulizeni nyinyi, nani aliye na haki katika hili? Kama ikiwa mzazi, mama, binti aliyefikia baligh ana haki, ambaye ni binti yako wewe au mke wako wewe au mtu ambaye yuko chini ya mamlaka yako wewe, ikiwa huyu ana haki ya kuvaa hijabu, huoni kwamba huo ni wazimu kuandamana kule kushurutisha mtoto mdogo avae hijabu, mama yake umwache atembea uchi? Huoni kwamba hapo kuna kutia watu mchanga wa macho? Huoni kwamba hapo kuna maslahi ya kidunia? Hatutaki dini. Bila shaka sisi hatutaki dini kwa hili. Mama wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu, mke wa Muislamu, Muislamu anayeswali swala tano, yu'minu billahi wal yawmil akhir, havai hijabu. Sababu nini? Mfumo Kristo.